Kafanikiwa.
Naona kitambi.
Ya hela, hela. Hela.
Usiniambie.
Unajua ukiwa na hela nyingi sana lazima utoke kitambi.
Kabisa.
Ya, yaani sikwambie mtu kitambi si minyoo si nani ni hakuna. Wenye minyoo hapo kibao na nakula bidaa ya minyoo.
Kabisa.
Hawana vitambi. Lakini sisi wenye vitambi ni hela.
Hela.
Kwa hiyo hela tunazo muda mwingine zitatoa vitambi kwa sababu ukitaka kumwangalia CHUMVI NYINGI wa mwanzoni alikuwa na kitambi.
Kwa niaba ya Nyundo TV na Bina TV, mimi naitwa Mr. Mapromo. Ni jioni ya kipekee sana ya TINWHITE ambayo imefanyika huku Bagamoyo. Wamehudhuria mastaa mbalimbali akiwemo na CHUMVI NYINGI, familia kabisa. Mambo vipi bro?
Ah, safi ndugu yangu.
Unyama kabisa.
La, namshukuru Mungu.
Naona kitambi.
Ya hela, hela. Hela.
Usiniambie.
Unajua ukiwa na hela nyingi sana lazima utoke kitambi.
Kabisa.
Ya, yaani sikwambie mtu kitambi si minyoo si nani ni hakuna. Wenye minyoo hapo kibao na nakula bidaa ya minyoo.
Kabisa.
Hawana vitambi. Lakini sisi wenye vitambi ni hela.
Hela.
Kwa hiyo hela tunazo muda mwingine zitatoa vitambi kwa sababu ukitaka kumwangalia CHUMVI NYINGI wa mwanzoni alikuwa na kitambi.
Kabisa. Mimi mara ya mwisho kukutana ilikuwa kwenye harusi ya nani yule Famonga.
Yeah, lakini sasa hivi CHUMVI NYINGI Famonga. Ya.
Ulikuwa kabisa flat. Ila mabadiliko yamekuwa ghafla. Hii imechangiwa na nini?
Imechangia na kipato. Unajua sasa hivi tunachojivunia ni kwamba tunafanya kazi yetu, tunaweka YouTube, tunapata hela. Kwa hiyo ukishapata hela nyingi sana kwanza unakuwa hata kuongea. Unajua ninapoongea sasa hivi tofauti nilivyokuwa naongea mara ya kwanza. Sasa hivi naongea najiamini. Umeelewa vizuri lakini mwanzoni nilikuwa naongea natetemeka.
Naelewa.
Sasa mkiwa mnanifanya fanya mama interview yenu mnanichanganya kweli kweli. Lakini sasa hivi mkinifanyia naona kama wapuuzi tu mnanifanyia fanya ujinga wenu. Unaelewa? Kwa sababu ya hela nilizokuwa nazo.
Au sio?
Yeah.
Nimefurahi sana ndugu yangu. Na napenda kujua kuna kipindi ambacho natoka Mkojani Gang, ni kama comment zilikuwa nyingi kwamba CHUMVI NYINGI anaenda kupotea kabisa, lakini ukawaonyesha watu kwamba wao sio Mungu. Unadhani kwa nini ulipata hiyo confidence ya kuwaonyesha watu kwamba wao sio Mungu?
Kipaji, unajua mimi kitu ambacho ninachokifanyaga kwenye kipaji changu, kwanza kabisa naomba sana dua. Mimi siamini ushirikina, mimi naamini dua. Mimi naamini nikikaa nikiomba sana Mungu na kipaji nilichokuwa nacho nitafika mbali. Na ndio kitu ambacho kimenipeleka mbali. Yaani kipaji, japokuwa naonekanaga sina nidhamu. Kwa hiyo kuna watu washajaribu kudiscuss sana Chumvi ana nidhamu, ana nidhamu. Lakini katika maisha ya kawaida wewe ukiwa na misimamo yako utaonekana una nidhamu kwenye upambanaji wowote ule. Kwa hiyo mimi napokea yote, lakini kikubwa tu waendelee kunisupport, watajua kwamba nina nidhamu ama sina nidhamu.
Kabisa.
Yeah.
Sasa hivi genge inaendelea vizuri, kuna series zimetoka zinafanya vizuri sana. Kipindi unaingia kwenye hiyo kujitegemea, kwa maana hiyo, ulitegemea mapokeo makubwa kiasi hichi kwa mashabiki?
Hapana, hapana, sijategemea hata kidogo. Kwanza nilikuwa najiona mdogo. Ndio maana ukaambiwa ukikaa ndani unaweza usijue vilivyokuwa nje, lakini ukitoka nje utajua vilivyokuwa nje.
Kabisa.
Kwa hiyo mimi nimetoka na nimeona vya nje, kumbe ni msanii mkubwa sana. Na hivi ninavyokuambia karibuni nina show Kongo, namshukuru Mungu na wametoa hela nzuri sana. Nadhani mwezi wa 10 tarehe 9 nitaingia Kongo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwanza kwa media, yani kufikiriwa na watu waliokuwa nchi za nje, hiyo ni kitu kikubwa sana.
Kabisa.
Na suni nawaambia nitatembelea Ndinga, yani kwamba natafuta kwa nguvu zote, lakini nikiumaliza huu mwaka sijatembelea Ndinga nitaacha kuigiza.
Gari kali pia.
Kali gari sio tu Ndinga. Mimi nikitaka ST akaunti yangu inatoa zaidi ya milioni 10 kwa mwezi, milioni 8, yani akaunti yangu. Kwa hiyo nikisema nitake ST natafuta mwezi huu natafuta ST, lakini sasa sitaki ST hizo gari za kina mama ST.
Mmoja tu. Unataka kununua gari ya heshima.
Sitaki kumwambia Steve kwamba gari kanunua ya mama, lakini ya kina mama. Mimi ile nataka nimnunulie mke wangu Leti, Mama Chubi, kazi yake kwenda sokoni kuchukulia nini matikiti manini kwa mazingira ya nini. Sasa mimi nataka nichukue gari ya maana ya.
Sasa kabisa. Kama Ikram vile ndo gari kama ile unatamani pia au bado?
Naweza nikasema kidogo kafika Klamu kwa sababu kwa comedian ambayo natembelea hali ya nini ni hatua nzuri sana. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo kapiga hatua kidogo.
Kabisa.
Kwa hiyo mimi naweza nikasema sidhani kama nitakuwa na mawazo kuchukua hiyo kama alichukua yeye, lakini nina mawazo kuchukua zaidi ya ile.
Jambo kubwa sana. Anadhani pia amepata ajali nayo leo na ameposti, lakini tunashukuru Mungu hakuumia. Au hizi taarifa baada ya kuzipata ulijisikiaje kwanza?
Kwanza nimezipata taarifa muda si mrefu kutoka sasa hivi kama nusu saa hivi. Nimejisikia vibaya, lakini huwezi kujisikia vibaya mbele ya mpango wa Mwenyezi Mungu. Kuna wakati mwingine Mwenyezi Mungu anatuambia hata ukijikwaa shukuru Mungu. Kwa hiyo mimi naweza nikasema pia na yeye anatakiwa kushukuru kwa sababu Kwa ajali kama ile kuna baadhi ya watu wengine wanakuwa washakata moto, umeelewa? Na mfano leo hii kama ndo angekata moto swaiba yangu, ingekuwa mstuko kweli kwenye hii comedian. Tungesema tumemsindikiza Chami mara leo tena yeye, yani ingekuwa mambo mengi, unaelewa? Lakini mwisho wa siku Mungu amemjalia. Mimi niseme tu kwamba amshukuru Mungu kwa asilimia kubwa sana. Yeah.
Kuna comment ni nyingi kwamba kwa sababu amekuwa ni kijana ambaye amekuja kwa kasi, anapata maokoto mengi, ni kama mnamuangia ndio maana anapata ajali kama hizo. Wewe una nini cha kucomment hapo?
Hiyo mitandao. Mimi nadhani mwenyewe hawezi kuwaza hicho kitu kwa sababu mimi naamini nishakaa naye mara kibao sana na najaribu kuzungumza naye, yani kaza kitu ambacho yeye hakitaki kumshirikisha mambo yao ya kishirikina. Na ndio maana hata alivyosikia Chami yale masuala sijui yeye sio kutoka kafara sijui aliumia sana. Na ikafikia kipindi akasema kwamba hahitaji tena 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 kufanya kitu kinachoitwa yani alisema sihitaji kufanywa interview kuulizwa maswali hayo. Unajua ni kitu ambacho kimempeni yani inakuwaje, umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi sishangai kwa sababu mtandao sasa hivi wanamfuata mtu mwenye content. Kwa hiyo hata yeye wanamzungumzia kwa sababu ana content sasa hivi. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hata mimi mwenyewe pia sijafurahishwa na iko kitu kwa sababu najua kwa mimi ninapokuja speed yangu inaweza ikaja katokea hiyo kwa sababu nina wasanii wengi na wamiliki. Sasa sija kuja kuniambia msanii wangu amefariki tena yeye kamtoa kafara sio na nini. Siwezi kumtoa kafara bwana. Binadamu hawezi kuliwa na binadamu. Binadamu mwenyewe Mwenyezi Mungu akisema anamchukua atamchukua. Sisi tunatesa tu binadamu basi, lakini hatuwezi kufanya kitu kama hiyo. Kwa hiyo hata yeye Klamu ile swala lolote hilo kusema eti kwamba kuna watu wamefanya hivi, sio kweli. Na huyo ambaye anafikiria hivyo basi atakuwa ni mtu mmoja kataliwa na shetani, na mwisho wa siku yaani makazi yake atakuwa motoni. Yaani ukiwaza tu iko kitu, wewe makazi yako motoni. Japokuwa mimi sipangi moto na pepo, lakini kwa sababu maandiko tumeyasikia basi tunafuata kwenye maandiko.
Kabisa. Kuna mtu anakutazama sasa hivi anajiuliza kwamba ukaribu wako na Mkojani baada ya wewe kutoka na umepata mafanikio ukoje mpaka sasa hivi?
Mimi Mkojani baba yangu, yani kila siku nasema yuko nje hapo, yuko baba yangu, nimefika nimemsalimia, tunacheka, na hata nikiwa nina shida naweza kumwambia bwana blaza, bwana mimi nimekwama kwenye 1 2 3, umeona bwana tunasaidiana. Kwa hiyo yani niseme mimi na Mkojani hatuna ugomvi wowote. Na ndio maana unakuta hapa nipo na tunafurahi wote, Mkojani Gang, Chumvi Nyingi Gang, White Film, wote tuko pamoja hapa. Tunacheka kwa pamoja, hakuna ubaya wowote Yeah.
Kabisa. Napenda kukuuliza hili kwamba kuna mtu anajiuliza kwenye mahusiano, wewe ni mtu wa namna gani?
Kwenye mahusiano mimi ni mtu ambaye kwanza nina hasira za karibu. Mimi nina hasira za karibu. Yaani mimi nikianza kumuona tu mpenzi wangu ananichitichiti na kuwa nina hasira. Yeah. Mimi nikiona tu anaanza kunichitichiti na kuwa na hasira.
Ni mtu wa kumia sana.
Naumia sana, yaani nakuwa na hasira mpaka dakika za mwisho inawezekana hata familia kama inaingilia nashindwa kuelewa kwa wakati huo kwanza mpaka nitulie hasira yangu ikishuka ndo nakuwa naelewa. Nina hasira sana, najijua na mke wangu anajua hivyo. Yeah.
Safi sana. Napenda kukuuliza ni swali gani ambalo upendi mke wako kukuuliza lakini amekuwa akikuuliza na akikuuliza na nakutoa kwenye vibe sana?
Unatoka wapi? Yaani sipendi kweli, yani uliza na swala kutoka wapi yani. Unajua mimi ni mwanaharakati, yani mimi mara nyingi sana nakuwa kazi zangu haijalishi kwamba mchana, usiku, jioni. Kwa hiyo maana yake yani nikiwa natoka kwenda kwa maana nataka kwamba nimetoka kuigiza. Alafu unaniambia kwamba mbona umechelewa, unatoka wapi sasa hizi? Sasa hiyo swala gani nitakuwa nakujibu nini? Hilo na kwa inanikwaza sana na nafia vitu tushagombana mara 100. Yani kwa swala kama hilo. Naambia sipendage uniulize hivyo kwa asubuhi nishakuaga naenda wapi?
Chumvi na maswali mawili kwa kumalizia. La kwanza, nakufuatilia sana kwenye YouTube yako kwa ile ya Chumvi Nyingi Gang. Unapenda sana zile series za kishirikina kuanzia kwenye siri ya kifo mpaka hapa sasa hivi kwenye Kaya Bananga. Kwa nini sasa unalala humo? Ni rahisi kwako kutunga au kwa nini? Tuanzie na swali hili kwanza.
Hapana, sio kama rahisi kutunga, ila mimi naangalia mashabiki wanapenda nini. Kwa sababu katika akili ya haraka mimi nafanya kitu kwa ajili ya kuingiza pesa, ushanielewa? Kwa hiyo unakuta kabisa umefanya funzo, umefanya fundi umeme, umefanya siri ya kifo, umeuzungumzia uchawi kwenye siri ya kifo, fundi umeme umezungumzia maisha, lakini pia kwenye funzo umezungumzia maisha kiundani zaidi. Umeona? Kwa hiyo unaangalia hata impact ya watu walivyopokea. Kwa hiyo unadili na watu walipopokea ili upate riziki, ndio kitu ambacho kilichokuwepo. Kwa hiyo wasanii wote wa Tanzania au nje za nchi wanachokitaka wao akiingiza content ifuatiliwe ili ingize hela. Kwa hiyo mimi nafanya kitu ambacho kinaingiza hela. Najua kabisa kwamba mashabiki wanapenda uchawi. Na kwa sababu hii Tanzania yetu uchawi ndio kila kitu. Na ukitaka kujua wachawi wengi sana wanawake. Yaani wewe ukitaka kuamini nenda kwa waganga. Utakuta wanawake wako hivi. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi mashabiki zangu wengi wanawake wananipenda sana. Pia nawaonyesha mbinu kwamba wewe uchawi ukitaka kwenda siku nyingine unaweza ukala za uso au kwa wengine unaweza ukafanikiwa.
Kwa unaonyesha mbinu.
Yeah. Lakini mara nyingi sana kwenye mchezo wangu ukiangalia sana uchawi ambao hauna nguvu. Hauna nguvu. Mimi uchawi wangu wote hata ukifanya chochote lazima ufeli. Yaani lazima ufeli hapo.
Swali la mwisho, huwa mara nyingi familia yangu ni moja ya watu ambao wanakufuatilia sana, especially mamangu. Huwa anaenjoy pale unapokuwa unaongea lugha zile za Kindengereko. Binafsi aliniagiza ili swali nikuulize siku nikikuona kwamba Asili yako ni wapi? Kijiji gani? Ni kweli Undengerekoni au huwa unachomeka tu ilimradi kuweza kupata radha kwa kamata zaidi washabiki wa Kindengereko?
Kwanza kabisa nataka nifafanue kidogo leo hii. Mimi asili yangu sio Mdengereko. Mimi ni mtu wa Moshi, mimi ni Mchaga, naitwa Vincent Macha. Kwetu Kibororoni juu, kama unaenda Kidia, kama unakwenda mlimani kule, ndo huko nilipotokea. Lakini mama yangu ni Mdengereko. Ila sasa kutokana na nimeishi sana na bibi upande wa mama, kwa hiyo alikuwa akiongea yale maongezi ya Kindengereko, mimi alikuwa kama ananichekesha, unanielewa eh? Kwa sababu mimi nilikuwa ni mtu ambaye napenda masiala tangu utoto. Kwa hiyo kama alikuwa ananichekesha, kwa hiyo nikawa namkremisha ile maneno yake huko, naona kama ni kitu fulani cha kuchekesha. Lakini mwenzangu alikuwa yuko serious. Kwa hiyo ile kuna hasa, kwa hiyo kuna wakati nikikaa na marafiki na kuwa naropoka ile ujinga ujinga, wewe ngamwa pendo mwe ashika ti yeye. Kwa hiyo mtu anakuwa anapenda, hiyo umeongea nini hapo? Huko anacheka. Kwa hiyo naona kwenye riski hii nikilitia inapata riski. Kwa hiyo hata bibi naye mchango wake kaupata mkubwa, kanipa mkubwa sana kufanya mpaka watu wakapenda mimi nichekeshe.
Kabisa.
Yeah.
Jambo la heri na jambo zuri. Sasa una vijana. Nini ambacho nakizingatia ili yasitokee yale ambayo yalitokea kwenu kwa maana ya maslahi na vitu kama hivyo?
Kwanza kabisa kuwalipa. Yaani na ninachokizingatia ni kuwalipa. Akaunti yangu ni ndogo, inaweza ikasema naingiza milioni 8 labda au milioni 6, lakini kidogo kinachopatikana na hakikisha nagawana na wenzangu wote. Yaani hata kama ukipata bahati, hata ukipata bahati ya watu waliokuwepo kwa njia zako, wahoji utawasikia watakwambia mimi nilivyo kwanza tofauti na watu wengine. Mimi sisemeje, mimi roho yangu ilivyo natamani sana kila mmoja afanikiwe. Na ndo kuna watu wengine tunagombana kwa sababu ya mimi nataka watu wafanikiwe. Umeelewa vizuri? Mimi nataka, yani mimi si nisemeje, yani nikiona 100,000 natamani aliyefanya mpaka nikapata 100,000 basi hata shilingi 10,000 aipate kwenye ile hela. Yeah.
Changamoto kubwa kabisa kwenye kambi, swali la mwisho hili ambayo wage najirudia kwenye kila kambi, wage ni changamoto hii.
Changamoto ya kununiana nuniana tu. Kuna wakati ukimchezesha mtu fulani, alafu mwingine hujamchezesha na unakwambia anampendelea huyu. Tena usiombee ukamchezesha demu. Kuna mtu mwingine anakuambia au demu wake au anamtaka kisirisiri. Lakini kumbe mimi naangalia talent. Mimi naangalia mtu ambaye ana uwezo gani. Kwa hiyo hata kama yule mtu yuko peke yake ana uwezo, mimi naweza nikapeleka series hata 8 hata 10 kwa sababu mimi sitaki kufanya kitu kibovu. Tupo katika ushindani. Ushindani sio kupigana ngumi, ushindani wa kufanya kitu kizuri. Na ndio maana mimi mwenyewe unavyoona napenda kuwaandaa watu wengine ili bali tuje kushindana baadaye. Nafurahi sana kuona makomediani wengi wanapambana na nawafuatilia, yani komediani wote, yani mimi hakuna hata yani movie short series sijawahi kuiangalia ya komediani yoyote. Yaani ukiniuliza yoyote nitakuhadisia ilianzia mwanzo mpaka mwisho. Umeelewa vizuri? Kwa sababu ili ufanye kitu kizuri lazima umwangalie mwenzio kafanya nini. Ili usikopi ende kupesti kwa mwenzio. Ndio maana nafanya kitu tofauti na kila siku nakuwa na idea mpya.
Mimi nikushukuru sana.
Baada ya Bananga kuna nini kinakuja?
Kabla ya tukimaliza kwa Bananga tuna series inaitwa Kijiji Chetu. Humo ndo tumeuzungumzia uchawi ambao mnauzungumzia leo. Yaani kuna uchawi wa kutisha kweli kweli.
Humo ndani.
Yaani humo kuna mwanamke ana miezi 12 ambaye ana ujauzito lakini hajawahi kujifungua.
12.
Miezi 12.
Kwa hiyo mashabiki
Wakae mkao kutulia. Yaani sitaki kuambia kinatokea nini lakini wafuatilie. Inaitwa Kijiji Chetu hiyo.
mimi nakushukuru sana. Asante kwa muda.
Asante sana.